Naitwa Bupe Nelson Mwakang'ata, ni mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Rukwa. Ndugu mtangazaji, tuna siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Mimi kama mbunge natoa wito. Wito wangu ni kwa jamii nzima. Kumekuwa na ukatili wa kijinsia wa ajabu sana katika jamii yetu. Utakuta wanawake anamfanyia ukatili wa kijinsia mume wake, mwanaume anamfanyia ukatili wa kijinsia mwanamke, wanawake wanadhalilishwa au wanaume wanadhalilishwa, lakini pia watoto wanafanya ukatili mkubwa sana kwenye jamii yetu. Mimi kama kiongozi napinga sana ukatili wa kijinsia. Ninatoa wito hata kwa jamii nzima, kwa wanawake au kwa wanaume wanaofanya ukatili wa kijinsia kwa makusudi. Tunapinga na tunatoa wito kwamba watoe taarifa kwa vyombo vinavyohusika. Utakuta kwenye jamii zetu mtoto mtu mzima mzee anamwingilia kiunyumba mtoto mdogo mwenye miaka 5, mwenye miaka 10, mwenye miaka 18, kitu ambacho sio sahihi. Lakini pia imeingia mpaka kwenye viongozi wetu wa kidini, wanafanya uhalifu mkubwa sana wa ukatili wa kijinsia. Wanawarubuni waumini zao, wamekwenda pale kuomba wahudumiwe kupata huduma ya kidini, lakini wadau wameingia kwenye ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo kwenye siku hizi 16, hii ni siku ya kwanza. Mimi kama mbunge natoa wito kwa jamii watoe taarifa, lakini pia jamii ipate elimu ya kutosha kuhusiana na ukatili wa kijinsia. Kwamba watoto wanapaswa kukua katika malezi mazuri ili watimize ndoto zao. Tunawapoteza watoto wetu wengi kwa ajili ya ukatili wa kijinsia. Mtoto anapolawitiwa akiwa mdogo hawezi kutimiza ndoto zake ipasavyo. Kwa hiyo mimi kama kiongozi natoa wito kwa jamii tutoe elimu, lakini pia serikali yetu endelee pia kutoa elimu, lakini na kuwafuatilia wale ambao wanafanya ukatili wa kijinsia makusudi, aidha kwa kuamini mambo ya kiushirikina au kwa tamaa tu za kimwili. Anambaka mtoto, anamharibia mtoto ndoto zake, lakini wakati mwingine kuna magonjwa mbalimbali, anamwambukiza mtoto magonjwa ambayo yanaweza kumharibia maisha yake yote. Mimi kama mbunge natoa wito kwa jamii nzima, hasa mkoa wa Rukwa, tupinge ukatili wa kijinsia kuanzia kwa watoto wetu mpaka kwa jamii. Wanawake wanawanyanyasa waume zao, wanawake wananyanyasa wanaume, wanaume wanashindwa pa kusema, hawana pa kusema. Wanaume wengi anafanyiwa ukatili wa kijinsia, anabaki anagugumia, hana pa kwenda pa kusema, anaogopa atadhalilika. Lakini wakati ndani anapigwa, ananyimwa unyumba. Mwanaume kama umeolewa naye, ukimnyima unyumba, unamfanyia ukatili wa kijinsia. Anaweza kufanya kitu ambacho kikakupelekea wewe pia ukadhurika. Lakini pia wanaume nao wanawafanyia ukatili wa kijinsia wanawake wake zao. Kwa hiyo wote, pande zote mbili, mimi ninapinga ukatili wa kijinsia kwa 100%. Tunaomba tutoe taarifa kwenye vyombo vinavyohusika, lakini hata sisi wenyewe tuchukue hatua wale tunaofanyiwa ukatili wa kijinsia. Serikali yetu ina mkono mrefu na ina jicho pana. Kama wewe unayefanyia ukatili wa kijinsia ukanyamaza, serikali itajuaje? Lakini sisi kwa wote, yeyote anayehusika, majirani, tukiona kama kuna familia inafanyiwa ukatili wa kijinsia, toe taarifa kwa vyombo vinavyohusika.